Sio vyepesi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiacha kuimba kama ulikuwa ni mwimbaji, kurudi kwenye kuimba sio vyepesi.
Amen.
Mimi jana nilikuwa naona yani ni kama vile ameniokota kwenye jalala fulani, sasa ananileta yani kuja kulala kanisani ilikuwa vita.
Abarikiwe.
Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu aliniweka komaka. Siku moja tuliahidiana kwamba leo tutalala kanisani.
Sawa.
Mimi nikaja baada ya mahubiri kuisha nikazunguka mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili. Nikaenda kupotelea nyumbani. Nikapata kule vipi? Nahitaji kupumzika, kesho nataka niwahi kwenye kazi. Nimechoka sana. Lakini nini? Kwa sababu nilishaacha. Mara ya kwanza nilikuwa na hamasa. Na ile hamasa kwa sababu baadaye sikuona yale matokeo yalikuwa yakisemwa. Baba alishawaandikwa. Alishaandika kwamba Mungu hatembei na wenye haraka. Shida ya sisi tuna haraka. Yaani tuna haraka ya vile tunavyohitaji. Kuna uhitaji ambao Yesu mwenyewe anauhitaji na sisi tuna uhitaji. Na tunajiaminisha kwamba kwa kuomba huku basi hitaji, kwa nini halitokei? Kwa nini haliwi? Yaani nasema hivi, mimi mwenyewe ni mmojawapo. Ukiona tunapunguza kuomba, tunapunguza vya kupunguza, na alafu acha kabisa na mtu alishawahi kumjua Mungu, yani aliwahi kuyajua maandiko, kumrudisha kwenye eneo alilopotoka.
Amen.
Kwa sababu kila kitu anajua. Waza leo hii onana na Mpentekosti aliyeokoka zamani, kamshuhudie. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ukamilifu wa elimu ya Mungu, alikuwa nayo, ila kuna sehemu aliteleza pale. Kumshuhudia, kumrudisha kwenye pande akakuelewa ni kazi ngumu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nasema hivi, hatua yoyote uliyoipiga leo, uliyoipiga mwaka juzi, wakati unafika ulioiacha, ilikuwa ina maana kubwa, na wewe ulikuwa umejihakikisha kwamba hii kwa kuomba huku, mfano kama leo hii hapa na mtumishi yule anasema kwa kuwahi kanisani namuona Mungu pale, namuona Mungu pale. Akija kuacha kurudi kwenye kuwahi ni kipengele, japo kipengele ni jina la mtu. Haleluya.
Amen.
Kurudi kwenye hiyo pointi hiyo, ulikuwa unafunga siku tatu, kurudi kwenye mfungo wa siku tatu. Hey, ulikuwa unafunga kwa wiki mara nne, kurudi kwenye kufunga kwa wiki mara nne. Kuna yani hata tu ulikuwa unafunga masaa 12, ukasema hebu ngoja mwezi huu walau mimi naomba tu, naomba tu, naomba tu nipumzike kidogo. Kurudi kwenye kuomba masaa, kufunga tu masaa 12. Zamani wewe ulikuwa unafunga kavu hata kimiminika huko. Hata kimiminika huko zamani. Lakini sasa hivi kurudi kwenye mfungo kavu. Ukishaacha pointi fulani, kumbe ile pointi sisi wewe au mimi sikutakiwa kuiacha. Ile nilikuwa naona matokeo. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano mimi siwezi kuomba taratibu leo. Haina maana sitakuja kuomba taratibu. Mimi kuomba vile kwa haraka na kwa sauti kubwa naona matokeo. Nikiomba taratibu mimi kwa level nilizo nazo, sizungumzie wewe, wewe umepiga hatua kuliko hatua nilionayo.
Asante.
Mimi hatua yangu ndogo iko chini.
Sawa.
Nikiomba taratibu kesho siuzi biashara. Yaani wateja unapishana nao wale wale wauzia jana, pale pale ulipokaa jana hauzi. Wanaokuja ni wakuuliza, una nyuki wakubwa anauliza nyuki wadogo. Una hasara nyuki wadogo. Kila unayekutana naye anakuta tena kipyenga kinapigwa. Kipyenga kinapigwa cha nguvu sana. Unasema hapo hapo Mungu amenikumbuka. Ukienda anakuambia una nyuki wadogo. Nasema sisi. Na mimi nauliza, kwani ndugu unataka nyuki wadogo kwa ajili gani? Sema bwana, kwa ajili ya kikohozi. Sema nyuki wadogo mbona si kwa ajili ya kikohozi? Hii hapa ni nzuri. Sema nataka nyuki wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nikisema kwamba leo nimekuja nimeweka mikono mfukoni naomba taratibu. Kwa vile naujilipua kuomba vile kwa sababu si kana kwamba ndio tabia yangu. Nafikiria kwamba nikijiumiza ndio nakutana na matokeo. Nisipojiumiza Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa haimaanishi kwamba hautaniona siku naomba taratibu. Ukiniona ujue siku hiyo nimepigwa na kitu kizito, Waswahili wanasema. Ndio utaniona staili fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana mimi pia huwa napenda au navutiwa na mtu akunitia hamasa hapo pembeni. Yaani nikiona mtu anaomba kwa hamasa, yaani wanafurahi. Ndio maana nimesema nimefurahi sana kwa mtumishi Haruni pale. Kwanza na ile gauni lilikuwa linapepea, lina utukufu yani. Unajua magauni yetu haya mzee amevaa. Kwa hiyo magauni yanapepea namna hii.
Abarikiwe, abarikiwe.
Na mimi yani najisikia hamasa pale. Lakini kwa kweli kutoka ndani siwezi kuomba pembeni yangu na mtu anatembea.
Yes.
Yaani siwezi. Yaani nisamehe kama nimekukwaza.
Yes.
Wewe uko juu level yako ya kiroho. Na unajua ipo hivi. Si wakati wote tunaweza tukaomba hivyo. Liko badiliko, iko hatua ambayo hatutahitaji kurukaruka.
Amen.
Hiyo tutaifikia.
Ndio.
Huenda wewe umeifikia. Kwa mimi siwezi kusema wewe unakosea.
Sana.
Ila mimi nikiomba hivyo, silambi kitu. Magonjwa lazima yatanijia. Yaani nikianza kuomba taratibu lazima niumwe. Lazima, yani lazima niumwe. Kwa vile naomba vile kwa nguvu vile, nikitoka pale kila kitu ndani kimechangamka. Na si tu kimechangamka, hata napoenda kwenye biashara naona matokeo. Hata ninapozungumza na watu naona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nia ya Mungu na lengo la Mungu ni sisi tuwe mahekalu. Tuna hatua tulizokuwa nazo. Zile hatua hatukutakiwa kuziacha. Hata kama tungeziacha, basi iwe ni hatua fulani umeipiga. Yaani kuna watu wameacha hatua kwa sababu wamepiga hatua. Kwa hatua ile ni changa. Ila sasa je, wewe na mimi tumeiacha ile hatua kweli ni changa? Ni ya kitoto? Mfano kama mimi hapa kuacha kulala kanisani. Ni hatua changa hiyo? Ni hatua ya kitoto hiyo? Jana ilikuwa ni shughuli kwanza. Yaani kulala ilikuwa vita. Yaani ilikuwa vita. Yaani siwezi kuzungumza tu vita vilivyokuwepo. Yaani nataka kwanza naona chini naumia. Yaani nilishazoea godoro chini unaona haya ni vita. Kwanza baridi ndio imekuwa kali, yaani kule pana joto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa nini nimesema ukishaacha hatua fulani kuirudia ile hatua ni shughuli. Sasa kumbe ni hatua, huenda sina uhakika, ila kwangu mimi huenda zile hatua ndio zingenipeleka kwenye kuitwa kwamba huyu ni hekalu la Mungu. Yaani hekalu la Mungu ni kwamba wewe waza hekalu la Suleiman ndani yake palikuwa na agano, palikuwa na sanduku la agano. Waza tu maajabu ya sanduku lenyewe. Sanduku lenyewe tu lile la agano lile lilikuwa lina maajabu ya kufa mtu. Sasa kama tu ndani ndio pana makorokoro hayo, yaani waza sasa hilo hekalu lenyewe ambalo Mungu analizungumzia, ambalo ndio mimi na wewe anataka tuwe hivyo. Yaani mtu asitafute kanisa, wewe mimi ndio niwe kanisa.
Amen.
Mtu asitafute ibada zikoje, miili yetu inakuwa ibada, macho yanakuwa ibada, sio macho kina sisi. Muda mwingine tenki likishuka, amepita tu mtoto wa kike, tenki tu nyuma limezoma vizuri, mlima tu umekaa vizuri.
Mtoto wa kike ndio.
Unaangalia upande fulani kinafiki tu, lakini unajaribu kurudisha macho upande fulani. Sasa unaweza kusema kwamba hayo macho ya ibada hayo, hiyo ni mimi. Wewe na macho yako ni ibada.
Sawa.
Ila mimi tenki likishuka wakati mwingine basi unakuta tu na yale tunayotazama yanatuzuru.
Ndio.
Wakati mwingine anapokuja kwenye ibada, anayehubiri mhubiri kwanza, anayeimbisha muda mrefu, hasa mtumishi Mary, yaani unamchukia hamali kwa sababu ndo anaimbisha muda mrefu. Yaani nimekaa pale sasa, nikatizia hapa sasa, kwa sababu kuna maana gani? Kwa sababu mhubiri ameshamaliza. Sasa wewe unaendelea wapi? Yaani pale moyo wako na wa ibada ni tofauti.
Mbona tumeshaomba?
Kwa nini ndani limeingia dude lingine kutokana na yale niliyoyatazama?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mpango wa Mungu ni kwamba jicho langu liwe ibada.
Yaani hivyo unaonaje mzee akikuangalia? Mzee akikuangalia akili zako lazima zipangike.
Kweli.
Yaani kama maneno atakayetoka yana umakini wote, uropoki bana.
Hata kwenye kitabu.
Sasa sio sisi tu, hatua ya mzee maeneo mengi mimi sijawahi ongozana nao, ila kwa ushahidi wa wale wanaoongozana nao wanakuja kushuhudia heshima na ipata. Kwa nini? Mungu akionekana lazima, yani utagaragara, yani hata kama ulikuwa kiburi, kiburi kinaisha. Nani alikuwa kiburi kama Sauli ambaye ni Paulo? Lakini alipotokewa na Bwana yeye mwenyewe alala chini. Ndio tafsiri ya hekalu sasa, ndio Mungu alivyotamani tuwe vile. Sasa mchakato wa ibada si tu kutupeleka kwenye wingi wa mambo kadha wa kadha. Mchakato huu wenyewe ulitaka kutupeleka kwenye utajiri wa utukufu wa Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tuwe mahekalu, anasema ni hekalu, tena si tu hekalu bali ni takatifu. Sasa mimi hapa kwa 100% siwezi kusema kwamba nikakaa mbele za watu nikajinadi, yani mimi ni mtakatifu sana. Yaani huyo anayeniangalia na wanaonitazama, wanaonisikia wataanza kufurahi. Utakatifu kwa upi? Labda kwa hii nguo, kwa joo hili labda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa huo ndio ulikuwa mpango wa Kristo. Tafsiri yangu ndio hii kwamba nia na lengo, nia na lengo la yote tunayoendelea nayo ambayo wengi tumeshakatia tamaa. Mahubiri tumeyakatia tamaa. Mahubiri tumeyakatia tamaa. Shuhuda sio kana kwamba kushuhudia mimi na yani kila utakapomwona mtumishi Robert siku ambaye hajapita mbele na shangaa, lazima muone anashuhudia. Je, hatua ya mtumishi Robert na ya kwako vinalingana?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani yeye lazima utamuona hapa anashuhudia. Wewe na mimi kwa nini hatushuhudiaje? Hatuna. Kwa sababu kushuhudia kwenyewe ni tunajengana sisi kwa sisi. Ni kujengana sisi kwa sisi. Viko vidogo vidogo vingi ambavyo tukisimama hapa vitamjenga mwingine, kama sio hapo vitamjenga vya mtandaoni. Lakini vingi tunaviacha ndio vile huenda vingetupeleka kwenye kile tunachokitaka. Alifundisha mtumishi Mwongozi kwamba nafanya nini hapa? Unatafuta nini? Mimi pia natafuta nini? Mama Godi, haleluya. Barikiwe sana Mama Godi. Barikiwe sana. Haleluya sana. Haleluya sana. Kwa nini niseme kwamba ya vingi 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 ambavyo tumeviacha nyuma, vingi ambavyo tunavipuuza sasa, vingi huenda ndivyo vile ambavyo vingetupigisha hatua.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niseme kwa mfano mimi wakati fulani nilikuwa nahukumiwa sana, hasa nikimwona mtumishi Haruna alikuwa anakaa pale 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 alipokaa pale. Kila anapoisha ibada alikuwa anaomba sana. Ataomba, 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 ataomba muda mwingi. Anaweza kuomba hata mpaka saa 8. Na muda mwingine alikuwa analala pale pale. Kile kitu mimi kilikuwa kinanihukumu. Yaani ilikuwa kila nikitoka hapa nasema yule fedha anazo, kila yani ana kila kitu. Lakini mbona analia pale? Yaani vyote mimi hapa yani ni maskini, ni mfwara wa kila kitu. Yaani nimepigika kuanzia sasa mpaka nywele yani rangi nyeusi ti. Alafu kwanza mhubiri akiendelea, hasa kipindi kile ambapo baba yuko gerezani. Yaani mhubiri anaendelea, hasa mtumishi Mwongozi alikuwa anahubiri, risali imekata, nusu saa imeenda, masaa mawili haya masaa. Huyu jamaa naye anaanza kuhubiri kama mzee naye. Nimekaa hapa.
Saa 6 hii hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa wewe waza, huyo ndio mtu ambaye anayetakiwa kwenda kuwa hekalu la Mungu, kwa sababu kuwa hekalu la Mungu tafsiri yake hekalu, huwezi kuchoshwa na vya Mungu.
Kweli baba, kweli.
Sema kwa sababu kama watu tu kwenye stori zao, Moja nimepaki basikeli yangu pale Soweto kule CCM. Kuna majamaa walikuwa wanabishana mpira. Ha! Wa masaa mimi kuna siku nilikuwa nafanya pale. Masaa wanabishana mpira. Wewe na hey, yani ni mpira pale unazungumza mpira, unazungumza mpira, unazungumza mpira, unanunua soda inaletwa. Wewe mpira mpira, masaa mengi hawachoki. Kwa nini? Kwa sababu ni mazungumzo yao yale yanawapa hamasa. Sasa sisi hapa, sisi mimi na wewe, kwa sababu haya hekalu kabisa kabisa, mtu mwenye nia ya Kristo ndani yake, sehemu hii ndiyo sehemu ambayo atapenda kukaa muda mrefu. Huo ndio ukweli. Hata kama sikai, wewe ukai. Hii ndio sehemu ambayo kama ni kulala siku nyingi ilitakiwa tunalala hapa. Huo ndio ukweli. Hata kama silali, lakini huo ndio uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfano mzuri tu mzee. Yaani si Mungu atatuhukumu sana. Mzee kahamia na hapa hapa. Yaani atalala hapa, ataamka hapa, atatafakari hapa. Ndio tunaona lile badiliko tunalomkuta nalo. Lakini sasa mimi na wewe sasa ndio yani ni mafundi wa kuedit ibada moyoni. Hatu si yani katika ulimwengu wa roho ndio tunao edit. Tunafanya edit kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa mfano hapa angeishia hapa. Yaani kwa mfano hapa angeishia hapa. Hasa kwa sisi ambao tunaotoka sasa tumechoka. Umezungusha asali fika mpaka Simike huko na baiskeli. Umerudi kwanza tu kutoka pale nyumbani kwanza kuja kwenye ibada. Kuja tu kwenye ibada unaamshwa na sauti ya mzee. Mimi mara nyingi inaniamshaga sauti ya mzee. Au vyombo vya Hezekia ndio vinavyoniamshaga tv. Ndio unakuta ndio nabeba maji kwenda kuoga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumechoshwa mahali fulani. Kwa sababu bidii tu tulioipiga mwanzo tulikuwa tunatarajia vitu fulani, tuone vitu fulani, alafu vile vitu hatukuviona na hatujiulizi kwa nini hatujaviona. Ila sisi ni kama wana wa Israeli, ni malalamiko na manunguniko. Hatununguniki kwa namna ya mdomoni hivi, ila moyoni, na tunajifanya kwamba tunajiuliza. Yaani unajua malalamiko makubwa ya sisi hapa huwa anajiuliza sana. Yaani ukisikia mtu akisema huwa anajiuliza sana, ujue ni malalamiko mojawapo. Yaani ukimsikia mtu akisema huwa anajiulizaga sana, yaani ujue hapa atasema basi, mengine hayasemi kwa sababu nikisema na hivi naharibu. Kwa ngoja niseme ile walau na afadhali hili. Ila kwa mwenye akili timamu utaelewa kwamba anajiuliza hata kule alikotoka, kwa sababu na mimi pia huko nafikaga kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini vile ndivyo ilikuwa sisi kutupigisha hatua. Huenda tungelizingatia, kwa sababu mzee yeye amekanyaga gia. Hebu wewe waza, umepandisha mlima na gari yani, uko na drive au labda pengine uko na pikipiki, tuseme tu gari au pikipiki ya chombo cha moto, kwa sababu mlima huwa tunaupandisha kwa namba moja au mbili, kwa sababu zina nguvu zile. Umepandisha mlima alafu umeumaliza, umefika tambarare sasa. Hivi pale tambarare utaenda spidi ya 90 au 80 au 70 au 100 kwa gia namba moja. Hivi si watu wote wanakuwa wamechanganyikiwa? Sasa ndio sisi, kuna mazingira fulani maombi yalikuwa mzigo. Tulipojitahidi kuomba kuomba, tukafika mahali mtu maombi ya masaa 2 kawaida kabisa. Yaani unaomba unajisikia vizuri. Maombi ya masaa 3 unaomba unajisikia vizuri. Kuomba lisali moja unaomba yani ukiwa bado una hamasa kabisa. Maana yake pale tumetoka sasa, tuliupandisha mlima ambao ilikuwa kuomba nusu saa ilikuwa vita. Sasa ulipopandisha mlima ule umefika sasa tambarare, ndio pale unajisikia flexible kama ukiomba masaa 2 3, ukifunga siku 2 hujala unajisikia vizuri, siku 3 unajisikia vizuri. Alafu ulipofika pale sasa ndio Mungu alikuwa anatazamia uende sasa uingize 3, uingize gia 4, uende 5. Pale wewe sasa.
Yaani wewe umekomaa watu wote wanakushangaa, yaani kila mtu hata aliye ndani amelala anatoka nje kuchungulia nini hichi kinaendelea nje. Ndio nini sasa leo kwamba tulipopandisha mlima, tafsiri yake ulipozoea kuomba siku tatu, kufunga siku tatu, ulipozoea kulala kanisani, ilifika mahali swala la kulala kanisani yani ni swala fulani hivi ambalo unajisikia kwanza huwezi, na hata hapa wote tumeshuhudia, yani mimi kulala kanisani kumenisaidia sana, huku kulala kanisani, huku kuomba alafu kulala kanisani, mimi kumenisaidia sana, na watu wanaenda kushangilia amen amen. Tena mtumishi Besa ukisema kulala kanisani anasimama na kwenye kiti anashangilia kabisa. Sasa pale sasa ndio tulitakiwa sasa tupige hatua. Ndio maana nikasema kwamba kuna mwingine amehama kwenye hatua kwa sababu ile hatua ni zaidi ya hatua alionayo, ila sisi tumeshuka, si tu kwenye ile hatua, tumechomoka, yaani hatujapandisha. Mzee kuna mambo ameacha mengi, lakini ni kwa sababu amefika kwenye hatua ambayo hatua ulionayo wewe ukimwangalia yeye anaona na hii pia anayo, na ile pia, yaani ya kwako unamwona nayo, na usiokuwa nayo unamwona nayo. Ndio tuita.